Siku ya tarehe 25 kutakuwa na mapambano ya kimataifa. Dullah Mbabe, Abdalla Pazi wa Pazi, huyu anafahamika hivyo kwa jina ambalo liko katika vyeti vyake, atakuwa ulingoni kupigana na bondia Mbia Kanku kutoka nchini Kongo, DR Congo ko. Lakini usiku huo pia bondia Twaha Kiduku anatarajia kurejea ulingoni kupambana na bondia Victor Hugo Exner kutoka nchini Argentina. Si mabondia hao tu wawili, lakini kutakuwa na pambano ambalo litamkutanisha bondia mwenye mikwara ya kibabe Karim Mandonga, ambaye yeye anatarajia kupanda ulingoni kuzichapa na bondia mkongwe Saidi Mberwa katika pambano la utangulizi. Sasa kuelekea katika pambano hilo, bondia Abdalla Pazi wa Pazi au Dullah Mbabe ameendelea kutamba kuelekea katika siku hiyo tarehe 25 mwezi huu wa 11. Ameandika katika ukurasa wa Instagram akiweka picha akiwa anaangalia nyuma hivi na kuandika kituo kinachofuata ni Monchwari. Anapigwa mtu Lefthouck mbaya sana, afile munu asigale munu, akiwatagi peji ya Azam Group kuelekea katika pambano hilo kubwa kabisa, akitamba hivyo. Abdalla Pazi wa Pazi atakutana na Mbia Kanku kutoka nchini Kongo, likiwa ni pambano lake la kimataifa. Na hapa nikupe rekodi kidogo kabla ya kukusomea maoni ambayo yameandikwa katika ukurasa huo wa Instagram wa Dullah Mbabe. Bondia Abdalla Pazi wa Pazi au Dullah Mbabe ni bondia mwenye hadhi ya nyota 2, ni bondia namba 3 nchini Tanzania katika uzito ambao atacheza katika pambano hilo wa Super Middle. Ni bondia namba 3 kati ya mabondia 29 kwa hapa Tanzania. Kidunia ni bondia nambari 160 kati ya mabondia 1406. Ameshacheza jumla mapambano 45. Katika hayo mapambano 45 ameshinda mapambano 31 huku mapambano 27 akishinda kwa KO. Amepigwa mapambano 12 huku mapambano mawili akipigwa kwa KO na kutoka sare pambano moja. Kupitia katika mtandao huo wa BoxRec, mtandao ambao unafahamika kwa kurekodi mapambano mbalimbali, bondia Dullah Mbabe ana umri wa miaka 29, ni mkazi wa Dar es Salaam, Tanzania. Pambano lake la mwisho ni lile alilocheza na bondia Amur Haji, pambano ambalo lilifanyika tarehe 20 mwezi wa 3 mwaka 2022, ambapo alimtandika bondia huyo kwa KO ya raundi ya 3 katika raundi 6 za pambano hilo. Lakini hivi karibuni pia alishacheza na bondia Allen Mlati, ambapo pia alishinda katika pambano hilo. Lakini pia alichapwa na bondia Eric Shibangu Katompa katika pambano ambalo lilifanyika tarehe 9 mwezi wa 10 mwaka 2021. Lakini pia bondia Dullah Mbabe ana historia maarufu ya kucheza na bondia Twaha Kiduku katika mapambano matatu, akipoteza mapambano mawili huku akitoka sare pambano moja. Pambano lao la mwisho na Twaha Kiduku ni lile lililofanyika tarehe 20 mwezi wa 8 mwaka 2021, ambapo alipigwa na bondia Twaha Kiduku katika pambano ambalo mshindi aliondoka na gari aina ya Clown, ambapo Twaha Kiduku aliondoka na gari hiyo. Lakini pambano lao lingine ni lile lililofanyika tarehe 28 mwezi wa 8 mwaka 2020, ambapo pia Dullah Mbabe alipigwa katika pambano hilo. Pambano lao lingine lililofanyika mwaka 2017 ilikuwa ni tarehe 21 mwezi wa 10, ambapo Twaha Kiduku na Dullah Mbabe walitoka sare katika pambano hilo. Bondia Dullah Mbabe ana historia ya kucheza na mabondia wengi maarufu kutoka nchini Tanzania. Ana historia ya kumchakaza bondia Francis Cheka katika pambano ambalo lilifanyika mwaka 2018, ilikuwa ni tarehe 28, ilikuwa ni tarehe 26 mwezi wa 12. Alimtandika kwa KO ya raundi ya 6 katika pambano ambalo lilikuwa na raundi 12. Pia ana historia kadhaa ya kucheza na mabondia kama Thomas Mashali, marehemu, Mungu amrehemu, na mabondia wengine kadha kadha. Kwa hiyo ni bondia ambaye ana fight nyingi takriban 45, akishinda fight 31 huku 27 akishinda kwa KO kama nilivyokuambia, na akipoteza fight 12 huku fight 2 akipoteza kwa KO na kutoka sare pambano moja. Kwa hiyo anakwenda kupambana na bondia huyo kutoka huko nchini Kongo, Mbia Kanku, katika pambano ambalo litafanyika tarehe 25 mwezi wa 11 mwaka huu. Bondia Mbia Kanku ana historia pia ya kucheza na bondia Twaha Kiduku, akichapwa na Twaha Kiduku kwa KO ya raundi ya 3 katika pambano ambalo lilikuwa na raundi 8. Pambano lilifanyika tarehe 27 mwezi wa 8 mwaka 2016. Lakini bondia huyu Mbia Kanku kutoka huko Kongo ni bondia mwenye hadhi ya nyota 1.5. Kutoka nchini kwao ni bondia nambari 2 kati ya mabondia 15. Kidunia ni bondia nambari 250 kati ya mabondia 1512 katika uzito wa middle. Ana jumla mapambano 17 huku akishinda mapambano 10 na yote 10 akishinda kwa KO, akipoteza mapambano 6 huku matano akipoteza kwa KO. Ametoka sare pambano moja. Pambano lake la mwisho lililofanyika mwaka 2022 kwa tarehe 30 mwezi wa 9 alipoteza kwa KO dhidi ya John Bopape.
Lakini pia alifanya vizuri mwaka 2022 tarehe 29 mwezi wa 5 alipomtandika kwa KO raundi ya 7 katika raundi 8 bondia Walter Dramin. Kwa hiyo ni bondia mwenye KO na TKO za kutosha tu, Mbia Kanku. Katika posti hiyo ambayo ameandika kituo kinachofuata ni Monchwari, anapigwa mtu refu mbaya sana. Watu mbalimbali wametoa maoni yao. Toti yeye ameandika lazima afe mtu, akimwandikia hivyo Dullah Mbabe. Dulayo Dulayo akiandika Filemunu asigale munu. Isok Yumbu akiandika sawa kaka. Mudi Maberiani akiandika champion na kuweka alama ya moto. Mfalme wa Wazaramo akimwandikia anaitwa Mchori. Mwingine akisema mzembe lazima akae, anaitwa Has SS. Mwingine anasema kwamba kazi kazi, amemwandikia hivyo Dullah Mbabe. Hatari sana, akimwandikia hivyo mwingine huyu anaitwa KDK. Nakubali sana damu yangu, anaitwa Pati wa Kitaa, akimwandikia hivyo Dullah Mbabe. Novemba 25 mwaka huu 2022, bondia kutoka mkoani Morogoro Twaha Kiduku atakuwa ulingoni dhidi ya bondia wa kimataifa kabisa kutoka nchini Argentina Victor Hugo Exner kutoka nchini Argentina. Si yeye tu siku hiyo ya Novemba 25, bali pia bondia Dullah Mbabe naye atakuwa ulingoni kupambana na Mbia Kanku kutoka DR Congo. Lakini nikukumbushe tu bondia Twaha Kiduku katika uzito wa super middle ambao atacheza katika pambano hilo ni bondia nambari 1 kutoka nchini Tanzania kati ya mabondia 30, huku kidunia ni bondia nambari 94 kati ya mabondia 1412. Ana nyota 1.5. Ameshapigana jumla ya mapambano 29. Katika mapambano ya 29 ameshinda mapambano 20, huku mapambano 8 akishinda kwa KO. Twaha Kiduku amepoteza mapambano 8 huku pambano moja akipoteza kwa KO, lakini pia ametoka sare pambano moja. Twaha Kasim Ruba anafahamika kwa jina hilo, ana umri wa miaka 30 kwa mujibu wa mtandao wa BoxRec, mtandao ambao unafahamika kwa kurekodi mapambano mbalimbali. Pambano lake la mwisho ni lile alilocheza na bondia Abdul Karid, ambapo alimtandika katika pambano hilo lililokuwa na raundi 10. Ilikuwa ni tarehe 24 mwezi wa 9 mwaka 2022. Mapambano yake ya hivi karibuni ni pamoja na lile alilocheza na bondia Alex Kabango, ambapo pia alifanya vizuri kwa kumtandika bondia huyo. Ilikuwa ni tarehe 26 mwezi wa 3 mwaka 2022. Twaha Kiduku mkazi wa Morogoro pia ameshapigana na bondia Abdalla Pazi wa Pazi au Dullah Mbabe katika mapambano takriban matatu. Pambano la mwisho na lililokuwa maarufu zaidi ni lile alilocheza na bondia Abdalla Pazi wa Pazi. Ilikuwa ni tarehe 20 mwezi wa 8 mwaka 2021 ambapo alimtandika Dullah Mbabe katika pambano hilo. Lakini pia ana mapambano mengine aliyocheza, na katika pambano hilo bondia Twaha Kiduku aliweza kushinda gari aina ya Clown. Pambano lingine alilomtandika Dullah Mbabe ni lile lilofanyika tarehe 28 mwezi wa 8 mwaka 2022. Lakini pia alishacheza na Dullah Mbabe mwaka 2017 na walitoka sare katika pambano hilo. Kwa hiyo ameshakutana na Dullah Mbabe mara tatu, akimchapa mara mbili na kutoka sare mara moja. Nini mtazamo wako kutokana na kile ambacho amekiandika bondia Dullah Mbabe? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa tunapatikana katika TikTok, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Cha kufanya ni kufuata link ambazo zipo katika maelezo hapo chini, yani description, zitakupeleka moja kwa moja katika peji zetu za TikTok, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Na kama wewe ni mfanyabiashara, mjasiriamali, una nafasi ya kutangaza nasi kupitia katika YouTube channel ya 1news TZ au katika peji zetu za TikTok, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Cha kufanya ni kutuandikia ujumbe mfupi au kutu DM katika peji zetu hizo na utuachie mawasiliano yako, na sisi tutawasiliana na wewe na kujua jinsi gani unaweza kuweka tangazo lako hapa katika YouTube channel ya 1news TZ ya 1 News.